Bana, huu ni ulimwengu wa simulizi zinaishi eh? Tupo na kisa cha The ABLAH na huu ni mwendelezo wake sehemu ya 4. Yote niliyoyafanya mbele ya hawa maafisa yalikuwa maigizo tu, na kiongozi wa haya maigizo alikuwa ni binti mdogo tu, ABLAH. Nilijifanya raia mwema niliyepinga vikali biashara haramu. Dakika 15 baadaye wageni wangu wakafika. Msaidizi wangu aliponijulisha nikamwambia awaongoze moja kwa moja kwenye ukumbi wa mikutano. Nikawaelekeza hawa maafisa mahali pa kunisubiria. Wakanielewa, ila wakapendekeza jambo moja gumu kidogo, lakini nikajidai kama halijanishtua. Nadhani uingie kwenye mkutano na mmoja wetu hapa ili yeye awe shahidi wa mnachoenda kujadili, alisema huyu jamaa aliyejitambulisha kwangu kwa jina la Dr. Kaijage. Nilirudi kuketi kwenye kiti kisha nikawatazama wote kwa jicho kali. Hatuaminiani? Niliuliza. Kisha kabla hawajanijibu nikazungumza tena. Kwani nani aliyewaita hapa? Kama ningekuwa mtu mbaya ningewaita? Nilisema hivi kwa sauti ya kuwaonya. Sikiliza Dr. Kaijage, hili swala lipo chini ya shirika langu na huenda ikawa sivyo mnavyohisi. Ina maana niingie na mmoja wenu ili apate kusikiliza mipango ya wadau wanaohitaji kufanya kazi na mimi? Eh? Niliongea huku nikimtazama huyu jamaa aliyetoa hili wazo. Nimewaambia hawa jamaa sijui wanadili gani, na nimewaita kwa sababu ya wasiwasi wangu wasije wakawa watu wabaya. Hivyo mnapaswa kuniamini kwamba kama ni kweli dhana yangu lazima nitawaacha mje mfanye kazi yenu. Sasa kitu gani ambacho kinakwamisha hapa? Nilimaliza kusema kisha nikawatazama wote. Walitazamana tena kama kawaida yao. Bila shaka walikuwa wanawasiliana kwa njia ya macho. Niliwagundua, lakini nilijifanya kilaza siwaelewi. Sawa, tumekuelewa, alijibu jamaa mwingine. Nikatoka nao, wao wakaelekea mahali nilipoelekeza na mimi nikanyosha moja kwa moja kwenye chumba cha mkutano. Humu ndani nilikutana na njemba tano, zote zimevaa suti. Walinipokea kwa tabasamu, kila mmoja usoni mwake. Sikuona shaka kabisa kwenye nyuso za hawa watu. Mr. Zabron, nchi yenu ina utaratibu mbaya sana pale uwanja wa ndege, yaani wanakagua mpaka kero, alizungumza mmoja wa hawa jamaa ambaye baadaye nilimjua kwa jina la Isaka. Kiingereza chake kilinyooka ila hakunibabaisha. Kilichonibabaisha ni kalamu iliyokuwa kwenye mfuko wake. Kuna neno kwenye kalamu hii iliandikwa DCC. Neno hili halikunishangaza, ila kuiona kalamu hii kwenye mfuko wa huyu jamaa ndo ilinishangaza sana. Unajua kirefu cha hili neno ni Drug Control Commission na ni alama ya tume ya kuratibu udhibiti wa dawa za kulevya Tanzania. Mbaya zaidi, kalamu kama hii nilimuona nayo afisa mmoja wapo katika wale niliokuwa nao mule ofisini kwangu. Mshale wa hatari ukazidi kugonga kichwani mwangu. Nikazidi kuamini kuwa hawa jamaa ni wapelelezi baada ya kumuona huyu jamaa akijishtukia alipogundua kwamba naitazama sana ile kalamu. Nilimshuhudia akionyesha mshtuko wa wazi kabisa, na sekunde chache baadaye akaificha ile kalamu, nikawa siioni. Nilitabasamu moyoni, hakika malaika wa uokoaji leo yupo upande wangu. Nilijisemea ndani yangu, nitampa nini yule mtoto endapo nikipona leo? Niliwaza tena. Okay, muda umeenda, labda twende kwenye mada. Kuna jambo gani la biashara mnataka kushirikiana na mimi? Nilienda moja kwa moja kwenye swala ambalo lilinikutanisha na hawa watu. Ni aina moja ya biashara ambayo unaifanya na Mr. Conrad, na ni yeye ndiye aliyetupa mawasiliano yako, akatuaminisha kuwa kila kitu kitaenda sawa endapo tukikuweka wewe uwe wakala kwa Tanzania. Alijielezea huyu jamaa ambaye baadaye nilikuja gundua kuwa yeye ndiye msemaji mkuu katika hawa waliokuja hapa. Ni biashara gani kuhusu mipira ya magari? Niliwatoa kwenye reli nikijifanya sielewi kabisa wanachoongelea. Uzuri pia Mr. Conrad, ukiachilia mbali dawa za kulevya, pia tulikuwa tunafanya biashara nyingine nyingi tu. Mojawapo ndio hiyo, na wiki iliyopita tu aliniunganisha na kampuni moja kutoka Johannesburg ambayo ilikuwa inatafuta soko la mipira ya magari nchini Tanzania. Nikawapeleka huko hawa jamaa wapelelezi walionitembelea ofisini kwangu wakijifanya wazungu wa unga. Mbona wiki iliyopita tu ameniunganisha na ZEC na tayari nimeanza kupokea mizigo yao kuanzia jana, au ninyi mnauza matairi ya kampuni tofauti na wao? Nilijidai kuwauliza habari ambazo hata wao ziliwachanganya.
Waliona wazi kuwa najitoa kabisa kwenye swala walilokuja nalo. Jamaa alicheka kidogo kisha akanisogelea na kuninong'oneza sikioni. Tunataka usambazaji wa drugs Afrika Mashariki uwe chini yako. Sisi mzigo upo wa kutosha kutoka Mexico na Japan. Nilishtuka mpaka wenyewe wakaona mshtuko wangu. Usiwe na shaka Mr. Zabron, ni kama tu unavyoshirikiana na Conrad. Tunajua hali ilivyo kwa sasa nchini kwenu, ila bosi wetu amesema tusishindwane. Ufunguke unachohitaji mradi tuanze biashara. Sikuwahi kufanya biashara hiyo na Mr. Conrad. Hapana, mmekosea. Unajua, nilisema hivi kisha nikawatengenezea umakini wa kunisikiliza. Wote wakawa kimya. Unajua mimi nachafuliwa sana hapa nchini. Naona kwenye mitandao jina langu linavyohusishwa na biashara hiyo, lakini ukweli ni kwamba wameshanichunguza sana, lakini hawakuwahi kuona nahusika vipi na tuhuma hizo. Nilisema hivi kwa hisia sana. Hawa jamaa wakawa makini kunisikiliza. Nikaendelea. Huenda Mr. Conrad naye anaanza kuamini porojo za mitandao. Mimi sikuwahi hata kuwaza kufanya biashara hiyo. Mimi ni wakala wa wafanyabiashara wa nje na ndani, lakini sikuwahi kufanya udalali wa biashara hiyo. Tafadhalini. Nilisema hivyo kuwamaliza kabisa. Nilihakikisha mazungumzo yangu yananaswa vema na simu yangu. Nilimshuhudia Isaka akionyesha ishara kwa jamaa mwingine ambaye alikaa upande wake wa kulia. Jamaa akatoa briefcase nadhifu kabisa na ilionekana ni ya gharama sana. Akaiweka mezani. Nikamshuhudia akiifungua. Macho yangu yalikutana na pesa lukuki, tena zimejipangilia vema kabisa ndani ya hii briefcase. Macho yalinitoka, lakini kama kuna sauti ndani yangu ikanikumbusha, upo mtegoni braza. Sauti hii ilienda sambamba na kauli yangu. Hata iweje, nawezaje sasa kufanya biashara hatari namna hii? Na mnajua fika kuwa rais wetu mpendwa anakemea kwa sasa. Mimi nitakuwa Mtanzania gani ninaenda kinyume na serikali yangu kwa kushirikiana na watu kutoka nje? Hapana bwana, tafuteni njia nyingine, sio mimi. Tena acheni kabisa kunishawishi ujinga nisije nikawaripoti. Wakati nayasema haya, tayari nilishaituma ile message ambayo niliandaa kuwajulisha wale maafisa wa mwanzo. Punde tu nikashangaa wanaingia ndani bila oga. Walikuwa na bastola zao mkononi. Mko chini ya ulinzi. Wakati hawa maafisa wanaingia humu na kusema hivi, nikamwona huyu jamaa wa kuitwa Isaka akipiga meza kwa nguvu. Ah, Zabron, umetoka kwenye hili! Alisema hivi nikashtuka. Tena mbaya zaidi aliongea Kiswahili safi kabisa na sio kile Kiingereza kama alivyojidai mwanzo, eti ni Msouth. Alinitazama kwa hasira, akatoa bastola yake kisha akaninyoshea akisema, naelewa kuna watu wamenisaliti na wamekutonya kuhusu hili, lakini ukweli utabaki pale pale kuwa wewe ni muuza dawa za kulevya. Umeharibu vijana wengi sana hapa nchini. Nitakukamata tu Mr. Zabron, na kuahidi nitakukamata, alisema kwa hasira huyu jamaa mpaka jasho lilinitoka mwilini. Nilimshuhudia akiwataka wengine aliokuja nao waondoke. Nikamwona akiwatazama kwa chuki wale maafisa wa mwanzo niliokuwa nao ofisini. Kabla hajatoka akawapa onyo. Siku zote wakubwa kwenye kitengo ndio mnahusika kuharibu mipango ya kuwakamata wahalifu, ila ipo siku mtajutia hili. Alisema hivi huyu jamaa zaidi akimtazama Dr. Kaijage. Lo, nilishangaa sana. Hawa jamaa wakashusha bastola zao wakinitazama kwa pamoja. Huyu Dr. Kaijage akanitazama kwa tabasamu la uongo. Usijali Mr. Zabron, haya ni mambo madogo tu, tutayamaliza. Hongera sana kwa kuwa mzalendo. Alisema hivi kisha akawageukia wenzake wakaoneshana ishara ya kuondoka. Nikabaki mwenyewe humu ndani nikishusha pumzi ndefu. Mapigo ya moyo yalinienda mbio sana. Sikutaka kabisa kuamini kinachotokea. Ina maana ABLAH ameniokoa? Nilijiuliza hivi huku nikiwa na shauku ya kutaka kumtia machoni huyu mtoto. Na huu ndio ukawa mwanzo wa maajabu yake makubwa. Kuna wakati nakiri kwa nafsi yangu kuwa yangekuwa mabaya sana maisha yangu bila binti yangu ABLAH. Shauku ya kutaka kujua ameyajuaje mambo haya ikanizidi. Hivyo sikuchukua muda mrefu sana ofisini, nikaamua nirudi nyumbani kuongea naye. Usikose kufuatilia sehemu ya 5 ya kisa hiki cha mtoto mdogo mwenye maajabu ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni Omar Zongo kutoka ndani ya ulimwengu wa Simulizi Zinaishi.